Mtendaji wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania, yani TAMWA kwa kifupi. Mwaka 2021 unapoelekea kumalizika, TAMWA tunachojivunia ni kwamba tangu Januari mpaka Disemba tumeendelea kufanya kazi ambazo zimeainishwa katika dira na maono ya shirika letu. Dira na maono ya shirika letu ni kuona Tanzania ambayo inaheshimu haki za binadamu kwa mlengo wa jinsia. Kwa hivyo tumekuwa tukizungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na usawa wa jinsia, lakini pia yanayohusiana na kuwapa fursa wanawake katika ngazi mbalimbali ikiwemo uongozi katika masuala mbalimbali ya kiuchumi, kijamii, lakini pia na hata katika siasa. Lakini pia tumekuwa tukizungumzia suala zima la ulinzi wa mtoto na ukatili ambao hivi sasa umekuwa ukiendelea sana, ukatili wa jinsia kwa wanawake, wasichana na watoto. Lakini pia katika mwaka huu tulikuwa pia tunayo fursa ya kuweza kuzungumza masuala mbalimbali yanayoendelea katika vyombo vya habari, ikiwemo kuhusiana na suala zima la rushwa ya ngono katika vyombo vya habari ambako tulifanya utafiti, lakini pia tukazungumzia kuhusiana na ngazi wanazozipata wanawake walioko katika vyombo vya habari, kero pamoja na namna ambavyo wanaweza wakawa viongozi pia katika vyombo hivyo vya habari na kuiendeleza tasnia ya habari hapa nchini. Jambo jingine kubwa ambalo tunajivunia ni kwamba TAMWA tumekuwa tunaendelea kufanya kazi na mashirika mbalimbali ambayo yana mlengo sawasawa na wa kwetu. Tumefanya kazi na mashirika hapa nchini, lakini pia na hata ya nje ya nchi, lakini pia tumefanya kazi na wadau wakiwemo wafadhili mbalimbali ambao wametuwezesha katika kazi zetu, wakiwemo shirika la kimataifa kwa wanawake UN Women, lakini pia UNESCO, lakini pia tumefanya kazi na Vikes, tumefanya kazi na Ford Foundation, lakini pia tumefanya kazi na wadau wengine mbalimbali. Hawa wote wametusaidia kuweza kufanya masuala mbalimbali, shughuli mbalimbali ambazo zinaendana na dira yetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.